Haleluya. Na leo nataka kuongea na dada kama mimi au dada kama wewe unanitizama au mama ambaye anasema wanaume waoaji hakuna. Anazunguka, tunazunguka barabarani sana kutafuta waoaji, na tukisema tunazunguka waoaji hakuna siku hizi. Hebu dada yangu mtazamaji, angalia tabia. Hii ni kitu muhimu sana kabla ya kutafuta kwamba wakukuoa, tabia yako. Unajua mtu anaangalia tabia. Wanaume waoaji wanachunguza, ambao wana malengo kwamba nataka kuishi naye milele, huwa wanachunguza sana upande wa tabia. Kabla hujasema hakuna wa kukuoa, angalia tabia yako. Namba mbili, utakuta namba mbili, usafi. Utakuta dada kaka anamwangalia binti anataka kumuoa, kweli amempenda. Anajikuta binti hawezi kujikizi mahitaji yake mwenyewe, mahitaji yake mwenyewe, ni mchafu hatari. Anasema kweli nimempenda yeye mwenyewe, lakini ameshindwa kujitunza, na nikimuongezea na mzigo wangu, je, na mimi atanitunza? Dada, namba mbili, usafi. Huwa watu wanaangalia wanaume sana, dada wa kuoa wanaangalia usafi. Kuwa msafi ndio utarudi kwenye somo langu lile kwamba dada, tafuta hela, ule chakula chako, ujipende, ujitunze kabla hujatafuta mwenye hela. Kuwa msafi dada, fanya biashara zozote mradi uweze kujipeleka saluni, uweze kujitunza na kujilisha, ili hata muoaji akija akukute una mazingira ya kufanya kwamba hata nikienda na mimi atanihudumia na nitakuwa msafi. Namba mbili, usafi. Haleluya. Namba tatu, mavazi. Kama kweli unataka kuolewa na mtu mwenye future, angalia jinsi unavyovaa. Waoaji wengi wanaangalia sana jinsi unavyojitunza. Na mtu kama anakuambia anaoa mtu yoyote, muongo huyu, anataka kuoa akutumie miezi mitatu akutimue, kwa sababu hata vitumbua vilivyo barabarani vio wazi, hawalaji, wanavikimbia kwamba watahalisha. Muoaji hawezi kuoa mtu unavaa uchi, unatembea uchi, hawezi kukuoa, ila kukupotezea muda ili atafute yule wa malengo yake, atakuweka ndani, umsaidie usafi, umsaidie kufua, umsaidie adha na adha. Akimpata yule ambaye anajua huyu ndo future yake, atakutimua kama kiroba cha takataka kinavyotupwa jalalani, mtu atamani hata kukiokota wala kukirudia tena. Hiyo ni namba tatu. Haleluya. Namba nne, usiwe mgomvi. Kama dada utakuwa mgomvi wa kupindukia, mtu anasema huyu nampeleka kwenye familia yangu, huyu ni mgomvi hivi, mamangu atakuwa salama, dada zangu atakuwa salama, kaka zangu wadogo zangu atakuwa salama, majirani zangu atakuwa salama. Hili nalisema kwa wote. Kama unataka kuingia kwenye ndoa, tuache ugomvi, kwa sababu anajua nakupeleka kwenye miji ya watu, kuna mama yake, kuna baba yake. Anasema kama anashindwa kuvumiliana na marafiki zake kila siku anakuidana, hata huko kwetu hakutakuwa na usalama. Haleluya. Hivyo kama unataka kupata mwenza kabisa, kama unasema hawapo, angalia hiyo tabia ya ugomvi. Kwa sababu watu wanaogopa mwanamke na mgomvi, kwa sababu anajua hata ndani hatarudi, atalazimika kwenda baa kulewa kwa sababu amepata mwanamke mgomvi. Kwa sababu namba tano, dada ujue kutafuta hela. Mme anasema nataka kumuoa binti, lakini saruni, mara umetongozana siku mbili, naomba hela saruni, sijala, sijafanyaje, mahitaji yako yote mko kwenye uchumba ulishambuagia. Anasema kama hajui kutafuta hela, siku nitamuoa nitakuwa sina kitu, huyu mtu atakuwa na hali gani? Nitaaibika, nitaaibika. Kwa mtu anakukimbia, anaona kabisa yeye mwenyewe mahitaji yake yote kabla sija naye alikuwa anaishije. Ina maana alikuwa na watu ambao alikuwa anamkizi, alikuwa na wanaume zaidi ya mimi, kwa sababu ina maana hawezi kujitegemea mwenyewe. Hata kama dada una shida, umeko kwenye uchumba, acha kuomba hela za saluni, acha kuombaomba hela, uwe na vibiashara vyako ambavyo vinakupa kipato. Wanaume hapendi usumbufu, wanapenda mtu ambaye aingie awe msaidizi, kwamba bwana mimi na kiwanja nilinunua huko cha 500,000 na sasa na kibiashara hichi nakiendesha, najua Mungu akinini nitaka, anajua huyu ndo mhasibu wangu. Kama aliweza kukaa kwenye usichana wake akanunua hata kiwanja akafungua kwa biashara, anakaendeleza, hata mimi nikiingia nitajiinvest hapa, ataendeleza hata kampuni zangu. Mwanaume anapenda mtu ambaye aingie kama meneja yake. Anasema kama hivi tu alikuwa mwenyewe anapambana, anahangaika na biashara zake, anakula mwenyewe, anaweza kulipa kodi, amekuwa ni director, amenunua kiwanja haka, amefanya hivi na hivi. Hata mimi nikienda kuinvest hela zangu hapa, huyu atafanya, tutakuwa na magorofa, tutakuwa na makampuni yangu. Wanaume wanapenda mtu ambaye ana akili za kujiongeza na kwa ajili ya maendeleo. Hataki mtu ambaye ni tegemezi moja kwa moja, anamuogopa kama ukoma, kwa sababu anajua hautamfaa kwenye future ya maisha yake. Dada, uwe na future, uwe na mikakati. Peleka mikakati mizito kwa mume ambaye unakutana naye kwamba mimi na mikakati hii na hii na hii. Namba 6, uwe ni mcha Mungu. Wanaume wengi hapo sasa, dada, na kudodoza na kudodoza. Sisi hatupaswi kuwa na tabia kama za wanaume.
Wanaume wengi wanatafuta mtu mcha Mungu. Utakuta mtu ni mlevi, analala kwenye mitaro, anaamkia kwenye mitaro, ana tabia mbaya, lakini anasema mimi nataka nipate mcha Mungu. Kwa nini anataka kupata mcha Mungu? Anataka kwamba kama atakuoa, badala ya kumheshimu yeye, utamheshimu Mungu, utamtunzia mali zake. Mali ambazo utamtunzia mwenyewe unazijua, anajua hautaliwaliwa ovyo, hautaonjwa onjwa ovyo, kwa sababu anajua kabisa utamheshimu Mungu. Kwa hata yule mwenye tabia mbaya anataka mpate mcha Mungu, hata jambazi anataka mpate mcha Mungu, kibaka anataka mpate mcha Mungu. Atajua kwamba yeye utashindwa labda kumheshimu, lakini Mungu utamuogopa. Na anataka ukiwa mcha Mungu utalea familia yake katika uzuri, watoto wake watamcha Mungu, watoto wake. Yaani wanaume wako lazi alale kitandani, alafu akwambia mke wangu nenda kanisani. Wanaume wengi wanapenda kuambia wake zao nendeni kanisani, lakini yeye amelala au yuko sehemu kama hizi za bichi anakula bata. Wanaume wengi wanapenda wanawake wanaomcha Mungu, wanapenda wanawake ambao wanatafuta uso wa Mungu. Waoaji hawapendi mtu ambaye anadanga. Waoaji watu wa hivyo, ndio maana utakuta watu wanaodanga hawaolewagi, ila mtu anayekuwa amejistiri anamcha Mungu huwa ni rahisi sana kwake kumpata mme, kwa sababu anajua wewe kwa kusali mme wako atatakasika, naye siku moja atamjua Mungu. Kwa dada, kama unataka kuolewa, mtafute Mungu. Uwe unapenda kwenda kwenye ibada, uwe ni Mkristo, uwe ni Muislamu, uwe dini gani, tafuta Mungu ndio utapata mtu, kwa sababu waoaji wanataka sana watu wanaomcha Mungu. Haijalishi anamcha Mungu au yeye analewa au yeye yuko hali gani, lakini yeye anataka mtu ambaye ana hofu na Mungu, anaamini kwamba wewe ukiwa na hofu na Mungu familia yake itakuwa salama. Namba 7, mtu mwenye hekima. Dada, tuwe wenye hekima kwa kuongea, kwa kuvaa, muonekano. Uwe ni mtu mwenye hekima kwa sababu wewe ni mama. Wanaume walei anaelewa ni mama. Wanaume walei watoto. Kwa ukiwa na maadili, una maadili yako, una hekima, una heshima, utawafundisha watoto wako njia ipasayo. Kwa sababu leo hii kama utakuwa na hekima, utamwaibisha mume wako. Hautafanya vile ambavyo mume atataka uwe. Utayemdharau, utatembea na marafiki zake, utafanya vitu vya aibu, utaifedhesha familia. Kwa wanaume wanapenda mtu mwenye hekima kuliko kawaida. Hekima yoyote ile, kwenye mavazi, kwenye kuongea, kwenye marafiki, kwenye chochote kile. Wanaume wanapenda mwanamke mwenye hekima. Kama una hekima utasikia kabisa ndoa kwa majirani. Namba 7, namba 8, asiye na tamaa ya ovyo. Hapo sasa ndo penye shida. Wanaume wanataka mtu asiye na tamaa. Sio unaenda angalia Juma ana gorofa, ana gari, angalia amembadilishia lesi wigi, angalia amemvalisha nguo za kumetemeta, angalia. Anaona kabisa wewe utaenda kuangukia pabaya, aidha utatembea na marafiki zake, aidha utaenda kwa bosi wake, aidha utafanya vitu vya aibu zaidi ili mpate hizo mali. Mwanamke ukiwa na tamaa, kusikia ndoa utasikia kwa marafiki zako, kwa sababu kila kitu kizuri unakitaka, lakini kufanya kazi hautakuwa unafanya kazi. Na wengi wanaotafuta hela wanawake hawana tamaa za ajabu, kwa sababu anajua jinsi ya kupambana. Tamaa hana, kwa sababu anajua kabisa ugumu wa kupata hela. Wanaume hawapendi mtu ambaye hana future wala mchanganuo. Kumsaidia mume wako kwa kuwa mchanganuo, kwamba mume wangu unapata mshahara 200,000. Hii 200,000 tusiende kula bata, tusiende kufanya hiki na hiki. Wengi wanataka mtu mshauri. Wanaume wengi wanataka mtu mpanga plani. Wanaume wengi wanataka hata akija aseme nina 100,000, unamwambia hii mume wangu tutapanga maisha na maendeleo yetu atakuja. Wanaume wengi wanapenda mtu ambaye ni mwenye mikakati, anaendeleza familia kwa mikakati, maana huyo ndo meneja yake, awe na plani. Hata kama wana 10,000, wana 100,000, wana 200,000, aonyeshe kwamba anaichanganuaje, bajeti ya kubaki na kuwaje, na maendeleo yake yanakuwaje. Hao ndio wanatafuta madini kama hayo, watu wenye matilio kama hayo, wenye akili timamu kwamba tuna save, tunatumia hii ya maendeleo. Hao ndio wanaotafutwa. Kwa mama, baba, kaka, ukiwa dada, hata wewe mwambie bajeti yako. Mimi huwa napata 100,000, huwa na save 30,000, huwa natumia matumizi ya chakula 30,000, huwa natumia kodi labda 30,000, huwa nabakiza hii nafanya hiki. Anakuona akija kuwa na milioni 100, wewe utasave na mtakuwa na maendeleo. Kwa sio amekupa tu, amekwambia mshahara wako shilingi ngapi? Haitoshi, nanunua kiatu 30,000, nashonea weaving 30,000, na kule elfu. Anaona haujasave hata kitu. Anasema huyu nikimweka ndani hivi, zaidi ya jini.
Zaidi ya jini make litanikwangua mpaka ambacho sina, yeye mwenyewe hawezi. Huo unamwambia kabisa, hata kama basi hela itoshi, unapata 100,000, mwambie na jinsi ambavyo unatumia. Mkikaa tunapiga stori za kawaida, mwambie mimi wana save bwana, na kibubu changu au na kisehemu changu ambacho huwa naweka au na akiba changu benki huwa natumbukiza popote, mwambie jinsi gani. Watu wanaume wanachunguza sana sana. Ndio maana utakuta hao wawaje hamna, wanakuta kila anayekutana naye ni afadhali yule ambaye nilisikia. Kwa sababu anaweza kukaa na huyu anamsikiliza, anakusikiliza tu. Angalie PS yake ikoje, angalie jinsi ambavyo yani unajieleza, yeye anajua, anaangalia ni kitu gani. Mimi nakupa siri ili uone kabisa kwamba wauaji wapo, lakini wana vigezo. Kwa hiyo ni siri nakupa. Alafu kingine nakwambia, anaangalia mtu mtunza siri. Anaangalia mtu mtunza siri. Akiona hauwezi kutunza siri, hawezi kuwa na wewe katika mahusiano ya muda mrefu, atakuchezea, atakuacha, kwa sababu huwa wanataka siri zao zitunzwe, ila wenyewe wanazipelekaga huko. Wewe usiangalie wenyewe, wewe uwe mtunza siri. Hii nakumbuka kabisa, kuna mama mmoja, ushuhuda huu ni wa kudumu sana, ambao mimi uliinspire sana, ambao kitu nilishangaa sana. Baba mmoja alikuwa anafanya kazi zake nzuri tu, na aisi alikuwa ni usalama, na alikuwa anatafuta mtu ambaye ana uwezo mkubwa wa kutunza siri yake. Akamwona dada mmoja mrembo sana, akavutiwa naye sana, akamuoa. Alipomuoa akataka kumpima kwamba huyu ni mtu wa aina gani na nitaishi naye vipi na ana uwezo gani wa kutunza siri. Yule baba akatoka usiku, akachukua mbwa, akamuua yule mbwa. Alivyomuua yule mbwa akamzika. Akarudi kwa mke wake, akamwambia, mke wangu, nitunzie siri, si unanipenda, tumeoana, ndio. Umesema ni mwili mmoja, ndio. Mimi na wewe tu wamoja, ndio. Na la kwangu la kwako, ndio. Unanipenda, ndio. Haya, mimi nataka nikwambie siri, mke wangu, nimeua mtu. Nimeua mtu, na hapa unaona hizi damu na hiki kisu, nimemzika. Lakini kwa sababu mke wangu siwezi kukuficha, twende nikakuonyesha hadi nilipomzika. Akaenda akamwambia kaburi hili hapa, nimezika. Tutunziane siri, sawa. Sasa yule mama alivyojua ile siri imekuja, akiwa kila kimkorofisha, nakwambia nitakupeleka polisi, ndio maana umeua mtu. Yaani ilikuwa ile ndio fimbo ya kumchapia yule baba. Kila atakachofanya anamsimamia. Unanipa hela unipi? Nitasuka sisuki, utanunulia gari sinunulii, kwa sababu ya hivi, yani ndio maana una roho mbaya. Sasa mimi mwenyewe nahisi utaniua. Nitakupeleka. Baba alivumilia, kumbe naye anamwetia bwana. Act kwa acting. Anamwetia mke wangu, anambembeleza, anambembeleza, anambembeleza hivyo, akahisi kwa mateso, akasema he, kumbe hichi kitu ningekuwa nacho. Sasa siku moja akachoka, baba akasema hivi, potelea pote, nenda kaseme. Yaani ni kitu hichi kinachekesha, kila nikikumbuka kinachekesha mpaka maisha yangu yote, na hisi siwezi kusahau ushuhuda. Yule baba alivyoona mateso yamezidi, mateso yamezidi, siku moja kama utakavyoamua kufanya fanya, nikafie jela, nikafie wapi. Sasa mimi nimekuwa mtumwa vya kutosha, mke wangu, nilijua kwako ndio kutakuwa na usalama, heri hata ningefungwa sijui nini. Yule mwanamke akajifanya alivyoambiwa, akasema kwa nafaka sasa nitakufanyia chochote, ila nawe una uwezo wa kufanya kitu chochote ambacho unaona ni sawa. Yule mwanamke akajifanya kama amemsaulisha, kaamka usiku wa manane, kaenda polisi. Jamani, ninaishi na jambazi wa kuniua muda wote, anaweza kaniua, alishauaga mtu, akanionyesha hadi alipomzika, twendeni mkaone. Kawachukua mapolisi, wakaja wakamkamata mume wake, wakamweka pingu. Walivyomweka pingu, ndugu yangu, twende katuonyeshe kaburi. Hao usiku usiku akaenda akafukua ile kaburi, kufukua ile kaburi, kumbe alizikwa mbwa. Alivyomaliza kufukua akatoa kitambulisho chake, akamwambia mimi hapa nilikuwa nataka nijue huyu mwanamke kama ana uwezo wa kutunza siri au ni mwanamke aina gani. Nimeishi naye nimjue zaidi, lakini mpaka hapa huyu si mtu, na kama ingekuwa kweli ameshaniua. Hebu angalia jinsi ilivyokuwa. Kwa hiyo wewe, mtu anaweza akakwambia kitu chake hata cha uongo aone kitazagaa mtaani. Akiona kinazagaa anajua kabisa huyu mwanamke anajua hiki kidogo. Je, lingekuwa la kweli? Kuwa mtunza siri. Hata kama mwanaume wako ni kikojozi, wewe mtunzie siri, kwa sababu unaweza kusema, unaenda kumwambia shogangu, mume wangu ni kikojozi anajikojolea, kwa hiyo mimi hapa nini. Unayemwambia shoga yake anasema mimi nilivyompenda na hela, kumbe ni kikojozi. Angejua kwangu anajinyea kabisa akilewa. Kwa hiyo shoga yako anakuzunguka anaenda, mwenzangu, yani huyu mwanamke wako angejua mimi namvumilia mume wangu, amekuja kuniambia wewe una tabia hizi. Utashangaa kibao kimegeuka, rafiki yako kakuchukulia. Tunza siri. Haleluya. Familia ni kutunziana siri za ndani. Siri za ndani haziendi kwa mashosti. Huyo unayemwambia si ajabu anamsalandia usiku na mchana mume wako. Kwa unavyomwambia siri, huo ndio mlango anapitia kwenda kukuzunguka, kumbeba huyo mchumba wako ama kumbeba huyo mtu wako. Dada, ukitaka uishi ndoa njema, wengi wanatunziana siri za ndani, hazitolewi nje. Ndugu msikilizaji, mtazamaji wangu wa Imani TV, Irene YouTube, hayo nilikuwa ni maongezi yangu kwa leo.
Najua sio yote yamekufaa na sio yote yamemfaa yule, amemfaa nani, mengine alikuwa ya huyu, na unaona kuna kitu kinamfaa mtu, mrushie mtu clip, share na mtu, kwa sababu sio dozi yote inamfaa mgonjwa. Kuna baadhi ya dozi na yule na yule na yule, nyingine ya mimi, nyingine ya yule. Haya yalikuwa ni mazungumzo, haya yalikuwa ni mahubiri na mafundisho. Hivyo nipende kukukaribisha kwenye YouTube yangu channel, shiriki nami, ungana nami, mwambie mtu asubscribe. Hii itakuwa ni kueneza upendo na utakuwa umefanya kuhubiri injili kwa njia hii. Na asante kwa kunisikiliza, asante kwa kuwa pamoja nami, asante sana, na Mungu akubariki, na kumwomba Mungu asaidie uwe na mahusiano mema, uanze kwenye msingi ulio imara ili usipotee njia ukaja ukalaumu. Uwe unapenda sana kuanza na Mungu kwa kila jambo, na hili kwa sababu ni swala leo alianzisha Mungu, kwa kila hatua unayoendea uende na Mungu ili katikati yake usije ukakwama. Mungu akubariki, Mungu akubariki. Mawasiliano yangu ni 0713 62 11 10, 0713 62 11 10. Karibu YouTube channel, andika kwenye YouTube yako Iman TV Irene, utanipata kwa kila kipengele ambacho utakirusha kulingana na mafundisho, utapata taarifa hizo. Mungu akubariki. Tukutane next, tutahusiana na vijana wa kiume. Haleluya.